Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV? Mimi naitwa K Promise Mr 0307. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine kutizama video hii kwa sababu ni muhimu kwako na ni muhimu kwa watu wengine. Cha kukusini kwamba endelea kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Katika video hii nataka nikutajie au nikukumbushe kuhusiana na dalili za ugonjwa wa corona, kuhusiana na dalili za coronavirus. Dalili ya kwanza ni kwamba mtu anakuwa na homa, homa kali. Ukiachana na homa kali, mtu anaweza kuwa na maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa corona. Ukiangalia ni dalili ambayo inafanana na magonjwa mengine. Sasa wewe usipuzie kwa sababu kichwa umezoea labda kinaweza kikawa kinauma afu baadaye kikapona. Lakini pia mtu huyo huyo anaweza kuwa na maumivu ya kifua, kifua kinauma. Kwa usichukulie kawaida kwamba kifua labda kinauma kawaida. Lakini pia mtu anaweza kuwa na tatizo la kupumua kwa shida. Kupumua kwa shida pia nayo ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa corona. Ukiachana na kupumua kwa shida, mtu anaweza kuwa na kohoa. Lakini pia mwingine anaweza akawa na mafua makali ambao akipenga zile kamasi zinatoka na damu. Inabidi niseme kamasi kwa sababu tupo kwenye issue serious, sawa. Lakini pia kuna dalili nyingine ambazo ni za ziada kama kutapika pamoja na kuharisha. Mtu anaweza akachukulia dalili zote ambazo nimezitaja hapo zinafanana na magonjwa mengine ya kawaida ambayo tumeyazoea. Sasa wewe usichukulie kawaida. Unapohisi una dalili mojawapo kati ya hizo hapo, hebu moja kwa moja nenda hospitali kamuone daktari kwa ajili ya kufanyiwa check up, yani kwa maana kwamba kwa ajili ya vipimo zaidi. Lakini angalizo zaidi, kama unaenda hospitali au una dalili mojawapo kati ya hizo, kumbuka ukiwa unaenda hospitali usipande gari la jamii, yani usitumie usafiri wa jamii kama daladala basi, sawa. Kodisha bodaboda labda au bajaji au Uber, na wakati unaenda hakikisha umevaa maski, sawa. Itakuwa ni rahisi sana kwa ajili ya kuepukana na ugonjwa wa corona. Ni kwamba hata kama hauna, lakini ukiweka angalizo kwamba ukivaa maski na usipotumia usafiri wa jamii, yani kwa maana kwamba daladala au basi, ni kwamba utakuwa umesaidia. Kama utakuwa nao basi utakuwa umebaki nao, utakuwa umemkomboa mtu mwingine pembeni yako. Lakini kama ukitumia hivyo vitu, ukitumia usafiri huo moja kwa moja, itakuwa kwamba kuna mtu mwingine ataambukizwa kupitia wewe. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV, nikukumbushe kwamba licha ya hizo dalili kuna njia sasa ambao unaweza kujilinda mwenyewe na coronavirus. Njia ya kwanza kabisa, hakikisha unaosha mikono yako kwa maji na sabuni, maji ambayo yanatiririka, na hakikisha unasugua vizuri mikono yako, kwa maana kwamba kama kutakuwa na virus yoyote ambayo amedondokea kwenye mikono yako, ataweza kuondoka na yale maji pamoja na sabuni ambayo utakuwa umetumia kuosha. Njia ya pili, hakikisha unaepuka kushikana mikono na watu mara kwa mara. Kwa sababu gani? Mtu yeyote anaweza kawa na virus yoyote ambaye amedondokea kwenye mkono wake, kwa maana kwamba ukishashikana mkono na huyo mtu, moja kwa moja yule virus anaweza kuhamia kwako, na akihamia kwako sasa kuna kitu kingine ambacho kinakuja kumsafirisha ambao ni mkono wako ule ule. Sasa ule mkono, epuka njia nyingine, epuka kushika sehemu zako ya macho, pua pamoja na mdomo. Sehemu hizi ambazo nazitaja kwamba macho, pua pamoja na mdomo ni njia kuu ambazo coronavirus anapitia kuingia kwenye mwili wako moja kwa moja. Sasa epuka kushika pua, mdomo au jicho, sawa. Lakini njia, unashauriwa kuvaa maski kabla hujaenda sehemu yoyote ambayo tayari kuna mkusanyiko wa watu wengi. Mfano labda unaenda kupanda daladala, unaenda kupanda basi, hakikisha unakava mdomo wako pamoja na pua na maski, kwa maana kwamba hiyo itakuwa inasaidia kukulinda wewe pamoja na mtu mwingine. Aidha wewe utakuwa na matatizo au mtu mwingine atakuwa na tatizo. Ina maana kwamba ukikava ile sehemu hewa itakuwa haipiti, kwa sababu coronavirus anaweza kusafiri kupitia njia ya hewa. Unashauriwa usipende kusafiri au kuelekea sehemu yoyote ambayo tayari imeshatajwa kwamba kuna coronavirus, sawa. Kama kuna nchi yoyote au eneo lolote ambalo tayari limetajwa kwamba kuna coronavirus, unashauriwa usipende kutembelea nchi hiyo. Njia nyingine kabisa ambayo inaweza kukusaidia wewe kujilinda na coronavirus kwamba usiweze kuambukizwa kiurahisi, epuka kukaa kwenye sehemu ambazo zina watu wengi au watu ambao tayari wametajwa kuwa na coronavirus. Kwamba kuna mgusano kwenye watu wengi, unaweza kuna mgusano, lakini pia kuna mtu mwingine anaweza akawa na matatizo ya coronavirus, anaweza akakohoa, virus akadondoka kwenye mkono wako. Akidondoka kwenye mkono wako, bahati mbaya unaweza ukagusa pua, jicho au mdomo, yule virus akasafiri kutumia njia hiyo, sawa. Sasa mimi na wewe tunawezaje kujilinda zaidi? Njia ya mwisho kabisa, hakikisha una share video hii kwa watu ambao uko nao, hakikisha una subscribe, una like, una comment, kwa maana kwamba unaweza kumsaidia mtu ambaye alikuwa hajatizama video hii au hajajua dalili au njia gani anaweza kujiprotect na coronavirus, anaweza kupata kupitia wewe. Hii ni Sultan Mitimingi TV, mimi naitwa K Promise Mr 0307. Asante sana, karibu tena.